Tuangazie sasa maamuzi ya waamuzi. Unajua maamuzi jana tumeangalia katika mechi zote mbili, lakini tuanze kwanza na Young Africans. Maamuzi ya waamuzi hasa hasa katika ile penalty ambayo alienda kuiamua Prince Mpumelelo Dube. Tuiangazie kwa uchache wake. Wengine wanakuambia haikuwa halali, wengine wanakuambia iko sawa. Utata uko mwingi sana. Utata wa matukio unaanzia hapo. Tuanzie kuiangalia hiyo.
Kwa jicho la moja kwa moja ukiangalia ile penalty ambayo Yanga walikuwa wamezawadiwa na mwamuzi, kuzawadiwa simaanishi kwamba walipewa bure.
Walipewa bure.
Hapana.
Yaani ile neno zawadi limekaa.
Limekaa kwamba labda walizawadiwa, no. Ukiangalia mazingira ya lile tukio, ile ilistahili kuwa penalty moja kwa moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia beki tukio, ukiziangalia zile picha, mpira upo kwa Celestine Ecua, anapoanza kudrive mpira kuingia kwenye eneo la hatari, tunamwona beki alichukua mikono yake akaikusanya akaiweka nyuma.
Okay.
Kuweka nyuma tafsiri yake ni nini? Kwamba sitaki kupata hatari ya mpira kugusa kwenye mkono, kwa sababu wanasema kwamba kuna ball to hand na hand to ball.
To ball, okay.
Kuna mpira kuufuata mkono na kuna mkono kuufuata mpira.
Na kuna mkono kufuata mpira.
Sasa wakati mwingine hii terminology huwa inakuwaga pia hekima ya mwamuzi inatakiwa itumike sana, kwa sababu kutafsiri kwamba bwana hapa huu mpira ulifuata mkono, na yeye akakwambia kwamba bwana ndio ulifuata mkono, lakini huu mkono umesababisha kumnyima faida mwingine kupata faida.
Siku hiyo amke vizuri sana ili aamue vizuri. Okay.
Sio, umeelewa?
Aha.
Umekuwa sababu ya kumnyima faida mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Kwa sababu hiyo, na mkono sio sehemu ya mchezo, basi naweka tuta.
Ni tarehe 5 Disemba ya mwaka 2025, tunaomaliza mwaka 2025, tunaelekea mwaka 2026.
Umeelewa?
Christmas inanukia mno humu ndani. Katika michezo ambayo ilikuwa imeendelea hapo jana katika duru la NBC Premier League, ambapo michezo tofauti tofauti iliweza kupigwa, lakini kikubwa hapa tutaangazia matokeo pamoja na utata katika matukio tofauti tofauti ya mechi hizo, hasa mechi ya Young Africans dhidi ya Fountain Gate, lakini pia tutaiangazia mechi ya Simba dhidi yao Mbeya City. Niko na Steve hapa, kikubwa ni kuangazia mengi kweli kweli, na tukupa uchambuzi wa kutosha na yakinifu. Steve, habari yako?
Salama.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Mungu niko salama.
Mambo yanaenda?
Hofu na mashaka juu yako, Malkia wa Kabumbu.
Mimi niko heri kabisa. Wenyewe walikuwa wananiitaga kiungo napita pita, mshambuliaji anapita pita tu ili mradi.
Bwana.
Lakini Christmas inakaribia, vipi mwaliko sijaupata bado?
Usiwe na shaka.
Nitakuwa nayo.
Usiwe na shaka.
Basi heri. Moja kwa moja tuanzie hapa. Mchezo jana tuliutazama vizuri sana, Young dhidi ya Fountain Gate. Ni mchezo mzuri, lakini matokeo yaliamua ushindi kwa upande wa Young Africans na kuondoka kwa bao 2-0. Tuangazie kwanza tafsiri ya mchezo wenyewe. Uliutazamaje mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90, na maamuzi tuyaangalie pia. Waamuzi walikuwa na maamuzi ambayo yako sahihi katika mchezo huu kwa pamoja kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90, ama kulikuwa kuna utofauti?
Mchezo ulikuwa ni mchezo mzuri, na kimchezo tulikuwa tunaitegemea kuiona Yanga iwe timu ya kwanza alafu Fountain Gate ikiwa timu ya pili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uhalisia wa kitakwimu baina ya timu hizi mbili. Wamekutana kwa ujumla wa mechi 10. Katika mechi 9. Katika mechi zote hizo ambazo wameweza kukutana, ni mechi moja pekee wameweza kupata sare. Lakini mechi zingine zote Yanga amekuwa mbabe.
Okay.
Kwa hiyo ukijumlisha na mechi iliyopita mechi 10. Kwa hiyo Yanga amekuwa mbabe katika mechi 9. Ni mechi moja tu imeweza kutoka sare. Kwa hiyo ukija kuangalia katika mahesabu ya staili hiyo kwamba unaiona kabisa rasmi Young Africa ilikuwa inapewa nafasi ya kuwa timu ya kwanza. Lakini pia ukija kuangalia katika maendeleo ya msimu uliomalizika, Yanga alikuwa amemaliza akiwa bingwa wa NBC Premier League.
Ndio.
Wakati huo Fountain Gate alimaliza ligi akiwa anapambania kubaki ligi kuu. Alicheza playoff. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba kulikuwa na kila mazingira ya Yanga kuweza kuwa timu ya kwanza ukimlinganisha na Fountain Gate.
Ndio.
Lakini pia eneo lingine unaangalia eneo la uwekezaji ambao wameufanya Young African pamoja na Fountain Gate. Young Africa ukiangalia kuanzia eneo la benchi la ufundi, ukija kuangalia squad yake pekee, unaona kabisa ni timu ambayo imefanya investment ya hali ya juu.
Kubwa, yes.
Ukiangalia benchi la ufundi wanaye Patrick Mabedi, ambaye Patrick Mabedi huyu ni kocha mwenye leseni za hali ya juu na mwenye sifa ya kuwa kocha mkuu, kwa sababu amemtoa Malawi akiwa kocha mkuu wa timu ya taifa.
Ndio.
Amekuja hapa amekuwa kocha msaidizi. Na sio kocha msaidizi tu, ni kocha msaidizi namba 2. Kwa maana ya kwamba kocha msaidizi namba 1 ni Pedro Philip, ambaye huyu alikuwa na Pedro Goncalves wakiwa wote timu ya taifa ya Angola akiwa kama msaidizi wake. Lakini pia hapo hapo pia wanaye Pedro Goncalves ambao kimsingi hawa makocha wote watatu wana sifa ya kuwa makocha wakuu.
Portugal.
Wakati huo ukiangalia kuna timu ambayo ipo na katika daraja la juu kabisa inahangaika haina kocha. Wakati huo kuna timu ina makocha watatu wenye sifa ya kuweza kuwa kocha mkuu kwa timu yoyote Afrika.
Watatu ndani za kutosha.
Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani kwamba wana utajiri mkubwa sana Young African ukilinganisha na upande wa Fountain Gate. Yes, of course kocha wa Fountain Gate amekuwa kocha bora wa mwezi uliomalizika, ni kweli, lakini alikuwa kocha bora dhidi ya makocha gani?
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia kocha wa Simba Sports Club ambaye ni Matola hakuwa katika mtanange wa mechi za ndani, walikuwa wanajiandaa na za kimataifa.
Na mechi za kimataifa.
Ukiangalia makocha wa Yanga kadhalika, ukimwangalia Miguel Gamondi naye pia alikuwa nje, ukimwangalia Florent Ibenge naye alikuwa nje. Kwa hiyo hawa makocha wote ambao unaona wenye profile kubwa, ambaye alibaki labda ni nani?
Nje ndio.
Maximo Maxime, ambaye Maximo Maxime huyo mguu wake umekuwa mbaya, timu yake imefanya vibaya sana, na mpaka sasa ndio ambayo inasema kwamba huenda ikawa katika hatari ya kushuka daraja.
Hali ngumu ya kushuka daraja, okay.
Kwa hiyo unaona kwamba kimsingi katika kila eneo unaiona Yanga ilikuwa ni timu ya kwanza na ilikuwa inastahili kuweza kupewa heshima yake. Kwa hiyo kwa mtazamo wa moja kwa moja Yanga ilikuwa inastahili kushinda kwa sababu ya kimakaratasi, lakini pia hata kimfumo.
Uimara na udhaifu wa mabeki ulikuwa wapi katika upande wa Fountain Gate, lakini pia tuangazie pia uimara na udhaifu katika kikosi cha Young Africans kwa sababu kutengeneza nafasi nyingi, bao mbili kambani, lakini pia Fountain Gate kutengeneza nafasi lakini kushindwa kuzitumia na kuondoka kapa. Tuangalie ubora na udhaifu wa mabeki.
Tukija kwa upande wa Fountain Gate, nafasi za wazi ambazo waliweza kuzitengeneza ni nafasi tatu pekee. Ukiangalia first half baada ya kuweza kuruhusu goli waliweza kufanya driving force moja ilikuwa nzuri. Abu Twalib Mshery alikaa vizuri kabisa akaweza kulilinda lango, lakini pia dakika 56 tunaona pia waliweza kufanya pia striking force nzuri sana. Mshery anatokea katika eneo toka eneo lake kabisa la kulinda lango, anaucheza mpira, anafanya ni double save. Kwa hiyo ikawa ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Lakini pia ukija kuangalia kwa upande Young African, ni mchezo ambao haukutengenezwa nafasi nyingi sana za wazi na kusema kwamba hazikuweza kutumika. Kila nafasi ambayo ilikuwa imetengenezwa ilifanywa kwa usahihi. Ila tu unakuja kusifu eneo ambalo Machupa alikuwa amekaa vizuri, goalkeeper wa Fountain Gate alikuwa amekaa vizuri.
Ndio.
Kuna maeneo mengi alikuwa akiweza kuokoa vizuri kabisa.
Save vizuri, okay.
Na ukiangalia uione nafasi ya wazi ya moja kwa moja ya Yanga ambayo hii ilistahili kuwa bao. Lakini ukiangalia goli ambalo lilifunga Pacome Peodoh Zouzoua ni goli ambalo unaliona kabisa kwamba kulikuwa na muunganiko mwingi sana wa mabeki pamoja na namba za wachezaji wa Yanga. Na hata Duke Abuya anapiga ile pasi katikati ya mabeki, ilikuwa ni pasi ngumu sana kwa mtu ambaye hakuwa makini, ingewezekana lisiwe likawa goli, lakini kwa uzoefu aliokuwa nao Pacome Peodoh Zouzoua, lakini pia na umakini aliokuwa nao na accuracy space ambayo anapenda kuitumia, imeweza kuwapa bao Yanga na hatimaye Yanga kupata uhakika wa kuwa na alama tatu.
Na kuna ushindi wa alama tatu.
Yes.
Tuangazie sasa maamuzi ya waamuzi. Unajua maamuzi jana tumeangalia katika mechi zote mbili, lakini tuanze kwanza na Young Africans. Maamuzi ya waamuzi hasa hasa katika ile penalty ambayo alienda kuiamua Prince Mpumelelo Dube. Tuiangazie kwa uchache wake. Wengine wanakuambia haikuwa halali, wengine wanakuambia iko sawa. Utata uko mwingi sana. Utata wa matukio unaanzia hapo. Tuanzie kuiangalia hiyo.
Kwa jicho la moja kwa moja ukiangalia ile penalty ambayo Yanga walikuwa wamezawadiwa na mwamuzi, kuzawadiwa simaanishi kwamba walipewa bure.
Walipewa bure.
Hapana.
Yaani ile neno zawadi limekaa.
Limekaa kwamba labda walizawadiwa, no. Ukiangalia mazingira ya lile tukio, ile ilistahili kuwa penalty moja kwa moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia beki tukio, ukiziangalia zile picha, mpira upo kwa Celestine Ecua, anapoanza kudrive mpira kuingia kwenye eneo la hatari, tunamwona beki alichukua mikono yake akaikusanya akaiweka nyuma.
Okay.
Kuweka nyuma tafsiri yake ni nini? Kwamba sitaki kupata hatari ya mpira kugusa kwenye mkono, kwa sababu wanasema kwamba kuna ball to hand na hand to ball.
To ball, okay.
Kuna mpira kuufuata mkono na kuna mkono kuufuata mpira.
Na kuna mkono kufuata mpira.
Sasa wakati mwingine hii terminology huwa inakuwaga pia hekima ya mwamuzi inatakiwa itumike sana.
Kwa sababu kutafsiri kwamba bwana hapa huu mpira ulifuata mkono, na yeye akakwambia kwamba bwana ndio ulifuata mkono, lakini huu mkono umesababisha kumnyima faida mwingine kupata faida.
Siku hiyo amke vizuri sana ili aamue vizuri. Okay.
Sio, umeelewa?
Aha.
Umekuwa sababu ya kumnyima faida mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Kwa sababu hiyo, na mkono sio sehemu ya mchezo, basi naweka tuta. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ili kuepusha convenience za namna kama hiyo, huwa mabeki wanashauriwa kwenye eneo kama hilo kuweka mikono nyuma.
Nyuma.
Na tukimwangalia beki pale aliweka mikono nyuma. Na hata ukiangalia picha ukienda kwa kugandisha unaona anaanza anaweka mkono nyuma.
Yes.
Wakati huo Celestine alikuwa anazidi kusogea katika eneo la hatari.
Right.
Alipokuwa anasogea eneo la hatari, yule beki akaurudisha mikono yake tena mbele, akaweka tena mbele.
Aha, kwa ulikuwa ni mchecheto kwamba hakuamini maamuzi yake ya mara ya kwanza.
Umeona, akarudisha tena mkono mbele.
Okay.
Baada ya kurudisha mkono mbele, Ecua pale alipotoa tu mkono pale pale, Ecua naye akapiga. Alipopiga yule beki akagundua kwamba mpira umeshagusa kwenye mkono, akarudisha tena mkono nyuma tena.
Okay.
Umeelewa vizuri? Alafu wakati anarudisha nyuma alikuwa katika tukio la kuanguka. Umenielewa vizuri? Na ndio maana hapo watu wanasema kwamba ile haikuwa penalty, haikuwa nini, lakini ukiangalia engo ambayo alikuwa mwamuzi ni engo ambayo sio rahisi kuweza kumwadaa kwamba ile haikuwa penalty, kwa sababu alikuwa katika eneo ambalo mstari wa mwisho wa 18 yeye alikuwa pale, yani alikuwa hadi mbele ya ile nusu duara ya eneo la hatari, yeye alikuwa amekaa eneo la mbele kabisa.
Alikuwepo pale.
Kwa kuona ile ilikuwa ni clear penalty na haina vipengele vyovyote, kwa sababu tumeona katika hayo mazingira kwamba beki ni kweli aliweka mikono nyuma, baadaye alirudisha mikono baada ya mpira kupigwa kwenye mwili wake akarudisha, akajaribu kuutoa mkono nyuma.
Kwa hiyo haina vipengele vyovyote. Hakujiamini akatoa mikono.
Na ndio maana hata ukiwa unagandisha picha zile wakati unaenda unaona kabisa kwamba kwa tukio hili ilistahili kuwa penalty.
Mjongeo unaenda taratibu. Penalty. Sawa, tuangazie kiwango cha Msheri.
Yes.
Tunaona jana Diarra ilikuwa ni siku yake, lakini alikuwa pembeni. Msheri amefanya kazi kubwa katika lango na amehakikisha lango lake linakuwa liko salama. Tuangalie kiwango chake kwa dakika zote 90.
Ya Msheri ni golikipa bora sana, ni golikipa imara sana, lakini bahati mbaya ambayo ameipata, lakini pia ni bahati nzuri kwa maana kwamba umri wake unasadifu kabisa katika eneo la kujifunza zaidi. Kakutana na kipa ambaye kwake ni mwalimu, kwa hiyo anajifunza vitu vingi, lakini pia anazidi kuimarika.
Ndio.
Na katika nyakati zote ambazo ameweza kucheza Msheri Yanga kwa kipindi ambacho ukiangalia kwa misimu hii mitatu, Msheri akiwa anatokea bench au akiwa anaaminiwa kwenye timu ya Yanga, rekodi ambayo ameiweka Yanga haijawahi kupoteza mchezo. Yaani haijawahi kuandikwa kwamba Yanga amepoteza mchezo kwa sababu Msheri alikaa golini alafu Diarra hakuwepo.
Okay. Kwa sababu ya Msheri.
Hiyo pia ni rekodi kwake.
Nzuri.
Na pia mchezo mmoja tu ambaye alipata changamoto ni ligi ya Muungano. Alikaa golini mchezo wa nusu fainali, waliweza kupata sare ya 1-1, wakaenda kwenye matuta wakashinda kwa mikwaju ya penalty kama unakumbuka. Hiyo ndo rekodi ambayo aliiweka kwamba alikuwa golini lakini wakapata sare. Lakini pia hata Abubakar Komeni naye pia alishakaa golini pia wakaondoka na ushindi Yanga, lakini ulikuwa ushindi wa goli 3-2, kuruhusu magoli mawili ambayo ndio ilikuwa mwanzo watu kuanza kumsema vibaya Komeni.
Okay, Komaina.
Lakini tukiangalia kiwango cha Abutwalib Msheri kimeimarika kwa kiwango kikubwa kutokana na kwamba utulivu aliokuwa nao, lakini pia tunaiona hata morphology yake imejengwa vizuri sana.
Ndio.
Sasa hivi shape yake imekaa katika hali ya ukomavu zaidi.
Okay.
Ukiangalia mwili wake haukushawishi kusema kwamba huyu ana ulegevu au huyu ni mtu ambaye hayuko strong.
Kama ana changamoto zozote zile.
Ukimwangalia alipokuwa anakuja Yanga akiwa anatokea Mtibwa Sugar, ulikuwa unahisi kwamba huyu bado mbona kama mteke hivi, lakini kwa sasa ukimwangalia unaona kabisa mwili wake umejengeka, mwili wake umejengeka, alafu pia ana utulivu wa hali ya juu.
Huyu ataweza kweli huyu? Ameendana na ile combination ya kitu ambacho anakifanyika.
Mwanzoni tulikuwa tunamuona ni mchezaji ambaye akicheza akizunguka sana ni mwisho mstari wa 6, lakini sasa hivi tunamuona anasogea hadi kwenye nusu duara, anajaribu kuipanga timu yake, anazidi, na pia amekuwa ni mtu mwepesi sana kwenye kuamini maamuzi yake.
Anavuka.
Ukiangalia hata double save ambayo alikuwa ameifanya, yeye ndo alikuwa last defender, kwa sababu alishatoka kwenye goalkeeping akaingia kwenye defensive, kwa maana kwamba akawa ni beki sasa. Kwa hiyo lile eneo angeweza kucheza kwa mkono ilikuwa ni straight red card. Angeweza kucheza faulo ilikuwa ni straight red card, lakini aliweza kujituma akaweza kucheza ule mpira na akagundua kabisa kwamba eneo ambalo nimelicheza Mwenda yuko mbali na kuweza kuokoa mpira, akaenda tena kualas tena akautoa nje, alafu akarudi kwenye lango lake.
Na kuamua.
Kwa hiyo kiwango chake kimezidi kuimarika.
Kuimarika.
Nafikiri Diarra darasa lake limelipa sana kwa Mshery.
Limelipa kwa Mshery. Sawa.
Yeah.
Tuangazie bao la Pacome sasa. Bao la Pacome nilizungumzia, lakini natamani tuzungumze bao la Pacome kwa yule ambaye aliweza kusababisha mpaka pasi ikafika kwake. Nadhani tumzungumzie Zimbwe Junior kwa ucheche wake, kiwango chake ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini pia tuangazie wengine wanakuambia inawezekana hiyo ndio sajili pekee ambayo imeweza kulipa katika klabu ya Young Africans, tofauti na sajili zote ambazo zimeweza kusajiliwa katika msimu huu hapa. Tuangazie hilo.
Of course yes, ni jibu la moja kwa moja katika sajili mpya za Yanga, usajili ambao umeingia moja kwa moja na kukliki kwenye kikosi na kuleta matokeo. Zimbwe Junior no doubt ni mchezaji ambaye ameingia kwenye kikosi moja kwa moja, lakini ameleta positive impact kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Hilo lipo wazi na linakubalika na kila mmoja. Na Zimbwe mpaka sasa amefika Young African, na katika mechi zote ambazo amezicheza za ligi kuu, wamecheza mechi tano, katika mechi nne ambazo amecheza Zimbwe tayari ana goli moja. Kwa hiyo ina maana amemisi katika mechi tano alizocheza, amemisi mechi nne tu kutokufunga, lakini mechi moja tayari ana goli.
Okay.
Lakini pia ana assist na ana pre assist.
Okay.
Ukiangalia
Kuna assist na kuna pre assist.
kuna assist, kuna pre assist, afu kuna pre assist.
Okay. Hatari hiyo.
Umeona? Yaani kuna pasi ya goli na kuna pasi kabla ya pasi ya goli.
Alafu kuna pasi kabla ya kabla.
Afu kuna pasi kabla ya pasi ya goli. Umeona? Kwa hiyo Zimbwe yote hiyo ameweza kuyafanya. Ukiangalia kama tukio lililofanyika kwenye mechi ya Fountain Gate, pre assist ilitoka kwake, kwa sababu yeye kwanza alifanya kufanya blocking, jambo la kwanza.
Ndio.
Baada ya kublock ule mpira akaweza kudrive mara mbili, alafu akapiga pasi ikaenda kwa Duke Oga Abuya.
Hapo.
Duke Oga Abuya pale alipokuwa amepiga mpira, kama ulikuwa unaangalia mpira na mimi miongoni mwa watu ambao walianza kulaumu, amepigaje ile pasi?
Ilikuwaje? Mbona amezingua?
Umeelewa vizuri? Lakini Duke Abuya alipopiga ule mpira alikuwa amepiga katikati ya mabeki. Umeelewa vizuri? Beki alikuwa anauzuia mpira kama anaupata, akadistretch paka kwenye eneo la mwisho, mpira ukampita, akageuka, akategua enka. Na ndio maana hakuendelea na mchezo baada ya ile tukio. Hakuguswa, hakufanya contact ya mwili na mchezaji yoyote, ni ile pasi tu ilipopigwa yeye kuutamani mpira akapata majeraha.
Aha. Oh, ndio ile wahenga jana hawakushangaa kusikia tamaa mbele mauti nyuma.
Afu Pacome yes. Yaani hapo
Alikuwa shangaza wahenga, walisema.
wahenga hapo wanajipa credit zao tu. Huyu akusoma kitabu vyetu vya wahenga nini?
Hakusoma.
Unaitamani kama unaikuta vile afu uikuti. Kwa hiyo ndo kilichomkuta.
Okay.
Anajaribu kwenda kucheza ule mpira, mpira unamzidi, anageuka kwa spidi kubwa, Pacome anapita kama kipanga.
Okay.
Unajua unamjua ndege kipanga?
Akasema naye.
Anapita kama kipanga, alafu kipa naye akawa amesogea mbele. Sifa ya golikipa kusogea mbele ya lango maana yake ni kwamba analipunguza lango linakuwa dogo. Kwa hiyo kwa mchezaji ambaye mwenye papara huwezi kufunga goli la namna hiyo.
Okay.
Lakini Pacome kwa utulivu wa hali ya juu, two touch goli.
Bwana, sisi tunakupa kongole wewe mwanamichezo ambaye mpaka sasa hivi uko nasi, na tunakwambia sisi tutaendelea kuwa nawe sako kabako tukikuletea taarifa nyingi kweli kweli za kimichezo. Nilikuwa naye hapa Steven Mapunda, kikubwa ni kukujuza wewe yale mengi ambayo yameweza kutokea katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Fountain Gate. Mimi tu ni Omari, kama kawaida nakwambia endelea kuwa nasi Mrs Tackling katika ubora wangu.